Kijana raia wa Kenya George Ochieng Owichi ameripotiwa kujiondosha uhai wake kwa kujinyonga baada ya kupoteza fedha za bosi wake. Kijana huyo Owichi mwenye umri wa miaka 25 ameripotiwa kutenda kisa hicho siku ya Jumatano ya tarehe 27 Oktoba mwaka huu huko magharibi mwa Kenya katika kaunti ya Siaya. Inaelezwa kuwa kijana huyo alipoteza fedha kiasi cha shilingi 1000 za Kenya sawa na shilingi 20,000 za Tanzania zilizokuwa za bosi wake katika kampuni ya kuuza chakula. Siku ya tukio, huyu kijana Ochieng Owichi alikuwa ameagizwa mafuta ya diesel na bosi wake, na akiwa njiani, baada ya kugundua kuwa amepoteza fedha hizo, aliamua kugeuza na kuelekea moja kwa moja nyumbani na sio tena ofisini. Alipofika nyumbani ndiko ambako kumeripotiwa kuwa alijitendea kisa hicho. Kiongozi wa polisi katika eneo hilo Charles Chacha amesema tukio hilo limetokea majira saa 10:50 jioni huko katika kijiji cha Ulanga. Tayari polisi wameanzisha uchunguzi kubaini hasa chanzo cha tukio hilo na tayari wameendelea kuufanyia uchunguzi mwili huo. Unazungumziaje kuhusiana na hili tukio? Labda pengine bosi ni kauzu sana, pengine labda amekuwa akimtolea kauli za mara kwa mara kwamba bana, utakapopoteza kitu chochote ambacho kinatoka kwangu basi ujue maisha yako hayapo. Ama ni nini hasa ambacho kimemsukuma huyu kijana mdogo kabisa wa umri wa miaka 25 kujiondosha uhai mwenyewe kisa tu shilingi 1000 za Kenya ambazo ni sawa na shilingi 20,000 za Tanzania? Hiyo inakuwaje? Hiyo ninakuachia wewe. Kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako. Mimi naitwa Harith Jaha.